Ilikuwa shughuli, yalikuwa mambo, yalikuwa mawe yamepigwa hapa. Hassan Mwakinyo amefanikiwa kushinda pambano hili. Hapa tuko na tunaweza kumuita mwanadada shupavu kabisa, yeye ndo aliyolipigania. Amoma Boxing Promotion wameliandaa, lakini yeye ndo alikuwa ana engineer mipango yote nyuma. Viki, habari yako?
Salama salama.
Safi. Pambano limetamatika. Kwanza wewe binafsi imekupa fahari kwa namna gani ukizingatia ni mara ya kwanza unaingia rasmi hivi kwenye boxing?
Kiukweli siwezi kuelezea fahari ambayo najisikia sasa hivi. Hassan ameniheshimisha kwa sababu tulilishika hili pamoja na kaka Amoma kama letu, na haikuwa rahisi, na tumelifanya iweze tunavyoweza upande wetu, na hatukuwa na shaka naye, lakini kwa changamoto ambazo tulikuwa tunapitia kwenye maandalizi ni kawaida, na tukamaliza kwa upande wetu tukimsubiria yeye auwe upande wake, na tunashukuru Mungu limeenda sawa na mkanda umebaki kwake. Kwa hiyo tunaendelea sasa, bado inabidi tuendelee kupambania mkanda. Kwa hiyo tunashukuru Mungu lile limepita, basi tuanze na maandalizi mengine.
Ilikuwa inakupa ugumu kwa namna gani ukizingatia watu wengi wamekuwa na mitazamo tofauti juu ya Hassani kwamba Hassani ni mtata, Hassani haelewani na watu. Ilikuwa inakupa ugumu kiasi gani kufanya kazi na Hassan?
Hassan sio mtata wala haelewani na watu. Nadhani watu walikuwa wanashindwa kumwelewa. Ni mtu wa msimamo, ni mtu ambaye akisema A anataka A. Kwa hiyo watu wengi wanapenda vitu vya rahisi rahisi na watu wengi hawapendi ukweli. Kwa hiyo ndio hiyo changamoto anayoipitia. Anavyoamua kuwa kitu changu nataka kiende kinyooke, watu wanaona kwamba ndio utata. Lakini mimi nimeamua kwanza kumjua zaidi, ndio nikaanza kufanya naye kazi. Kwa hiyo nimeona kwamba ni mtu ambaye ukienda anavyotaka yeye, ambayo ni fair, anakuwa hana tabu, hana tabu kabisa, kwa sababu mbona sasa hivi tumefanya pambano na amepanda na amepigana vizuri tu na hakuna kitu ambacho kimeenda vibaya.
Title ni kubwa aliyokuwa anapigania WBO Africa. Ilikuwa inakupa ugumu kwa namna gani kwenda kuiandaa fight kama hii kwa sababu ni fight kubwa kwa Afrika?
Kwanza napenda kumpa Hassan shukrani kwa kuniamini kusimamia hili nikishirikiana na Amoma Promotion. Changamoto ni nyingi. Mimi watu wamenizoea kwenye upande mwingine kabisa, siko kabisa kwenye industry ya boxing. Kwa hiyo watu walikuwa kwanza wana wasiwasi, huyu dada anajua boxing kweli, huyu anajua anachokifanya? Lakini hii pia ni biashara mwisho wa siku na ni entertainment, na lengo ilikuwa ni kumsaidia kijana mwenzetu ambaye watu wamesha paint vibaya, mkorofi, hawezi kupanda. Kwa hiyo na hiyo pia ilikuwa ni changamoto kubwa sana hata kupata support. Kwa hiyo hata sponsors ambao unawaona, napenda pia kutoa shukrani sana kwao kwa sababu ni watu ambao wako nyuma ya Hassan. Tumezunguka sana kutafuta support, lakini ilikuwa ni changamoto. Lakini leo tumewaprove watu wrong kwamba Hassan alichokuwa anahitaji na anachohitaji kwa Watanzania na taifa zima ni support.
Brand Thing ni kampuni ambayo ilikuwa inaandaa entertainment zaidi, sio michezo kama hii. Kwa mara ya kwanza unaenda kumapproach Hassani mfanye kazi. Ni nini ulikifikiria mpaka kuja na hii kitu?
Kama nilivyosema, kampuni yangu ni mpya, sio ya muda mrefu sana, na nilimfuata Hassan sio kwa mambo ya ngumi. Nilimfuata Hassan kufanya naye kazi zingine kabisa. Lakini tulivyoanza kazi nikaanza kumjua na yeye kiundani na nikawa sasa naona vitu vyake. Na nakumbuka kuna boxing event moja ya mwisho iliyotokea, nikawa najifunza kwamba kwenye hizi boxing kitu gani, kwa nini yani vinatokea vitu ambavyo vinatokea na kwa nini kwa Hassan tu. Umeelewa? Kwa hiyo nikaamua kwamba hebu niangalie jinsi gani naweza kumsaidia kwa upande wa boxing pia. Kwa hiyo nadhani na yeye pia nimshukuru kwa kuniamini, na hili ni pambano kubwa na ni mkanda mkubwa. Kwa hiyo yeye kunipa nafasi ya kuweza kusimamia kila kitu ni kitu kikubwa pia kwangu. Kwa hiyo nimpe asante yangu kwa kutuamini na hatujamwangusha. Naona leo Watanzania wote wameona, na Hassan hana tabu na anahitaji support ya Watanzania ili vitu viende. Ni mtu tu ambaye anataka ukweli.
Ulikuwa na wasiwasi wowote labda pambano linaweza lisiwe?
Kwa asilimia ndogo sana, kwa sababu nisiwe muongo, changamoto zipo, sabotage zipo. Kuna watu ambao mimi nilikuwa siamini hayo mambo kwenye boxing kwa sababu sijawahi kufanya event ya boxing, lakini kwenye maandalizi haya tumepitia changamoto nyingi sana. Labda hiyo tuache iwe story ya siku nyingine. Leo ni usiku ambao inabidi tusherekee. Watu asilimia naweza kusema 90 walikuwa hawaamini kama Hassan angepigana hata.
Wewe uko nyuma kwa Hassan kwa sasa, ni binti wa Kitanzania jasiri ambaye umeamua kwenda naye kama kijana mwenzio. Tutegemee nini kinafata kwa Hassani kwa mwaka huu, kwa mwakani ama hapo mbeleni?
Niwaambie tu wa Tanzania kwamba Hassan is back. He's gonna be back and he's gonna do huge things. Yes.
Asante sana.
Asante.
Nina swali moja.
Yes.
Ni kwenye boxing una mpango gani zaidi ukiachana na Hassan?
Ndio. Baada ya hili pambano nimeshaongea kwa ufupi sana na mmoja wa mtu mkubwa sana kwenye industry ya boxing, na amenipa pongezi pamoja na Amoma kwa kitu tulichofanya, na labda watu wameona leo wanaweza wakatufuata tukafanya kazi. Kama nilivyosema, mwisho wa siku hii ni biashara, na kama watu wameona tulichofanya na watataka kuja kufanya kazi na sisi, then why not? Na sisi pia tumeona ukubwa wa hili, na mtu aliyotupa nafasi ya kuingia kwa upande huu wa boxing ni Hassan Mwakinyo, ni brand kubwa. Kwa hiyo tutaangalia jinsi gani tunaweza kuendelea na wengine. Lengo letu ni kusaidia na kukuza kipaji cha boxing na tuone jinsi gani tunaweza tukaleta tofauti chanya kwenye boxing. Kwa hiyo tuko tayari kama kuna watu watataka kuendelea kufanya kazi ya boxing, na sisi tumeona kwa leo tulichofanya kikubwa, hebu tuone tutaweza kufanya nini tena zaidi.
Umesema Brand Thing ni kampuni mpya, inahusika na vitu gani vingine tofauti na boxing, na vipi unaiona jinsi ambavyo unavyohusika kwenye boxing inaenda kukua zaidi na value yake itakuwaje?
Nimeona value ya Brandthink leo kuongezeka kiukweli, kwa sababu nilisajili kampuni hii, mimi niko kwenye wanamitindo sana kwa miaka mingi. Kwa hiyo nilisajili kampuni hii kwamba naandaa Miss nini, nahusika na mambo ya Miss Tanzania na mambo ya fashion na marketing, ni marketing firm. Kwa hiyo leo Brandthink imeenda kufanya kitu kwenye industry ambayo haijawahi kufanya kazi, na tunashukuru kwamba tumeleta impact kubwa sana ambayo hata sisi wenyewe tulitegemea kwamba tutalimfanikisha hili, lakini sio kwa ukubwa huu na kwa support ambayo watu wamekuja kutuonesha.
Mnafungua milango kwa mabondia wengine kufanya kazi na nyinyi ama nyinyi mtafanya kazi na Hassan? Kwa sababu nafahamu promotion nyingi za boxing zipo na watu kwa hiki mlichokifanya, bila shaka kuna watu watakuwa wametamani kufanya kazi na nyinyi. Mko tayari kufanya kazi na mabondia wengine ukiachilia mbali Hassan?
Ndiyo, sisi tuko tayari kufanya kazi na mabondia wengine, lakini kwa sasa focus yetu kubwa ni Hassan Mwakinyo, kwa sababu kama tunavyojua yeye sasa hivi anapigania mkanda mkubwa, na ni jukumu letu sisi tulipoanza naye hapa tuhakikishe kwamba anafika World Champion Records, kwa sababu akishamaliza kudefend hii mara ya tatu akipigana tena anakuwa qualify kwenda World Championship. Kwa hiyo kwa sasa focus yetu iko kwake, lakini tunakaribisha boxers wengine na mapromota wengine ambao wako interested kufanya kazi na sisi.
Sawa, shukrani.
Asante sana.